Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ihtanim khamsa kabla al-khams, tumia vizuri mambo matano kabla ya mambo matano. Yaani kuna mambo matano Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yatumie vizuri kabla ya haya mambo matano mengine. Anasema shababaka kabla hada, tumia ubarobaro wako kabla ya uzee wako. Ubarobaro wako utumie vizuri katika kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala kabla hujazeeka, hujakuwa mzee. Lakini imekuwa sisi ubarobaro wetu tunakuwa tunautumia kwa njia ambazo kwamba sizo. Wasihataka kabla sakam, naitumia afya yako kabla ya kuwa mgonjwa. Leo una afya yako, basi afya yako itumie kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala kabla hujakuwa mgonjwa. Isijekuwa umeutumia afya yako kwa njia mbaya mpaka muda umefika umekuwa mgonjwa, unatamani urudi tena, lakini wakati utakuwa umeshaisha. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wa ghinaka kabla fakr, natumia utajiri wako kabla ya ufukara. Kisha Mtume akasema tena, na utumia faragha yako, wakati wako wa faragha kabla hujapata shughuli. Wa hayataka kabla mautika, na utumie uhai wako kabla ya umauti. Hapo uko hai, bado uko uhai, unautumia uhai wako kwa njia ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala kabla Allah subhanahu wa ta'ala hajakuhitaji, kwa sababu itafika muda mwanadamu atakuja kusema natamani barabara urudi siku moja. Fa akhbirhu bima fa'ala al-mashib, ili upate kupa habari kwa barabara kwa uliofanya wewe mzee kwako. Yaani ushakuwa mzee unatamani barabara urudi, itakuwa ushachelewa, hakuna tena. Sasa sisi ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia bado tuna nguvu zetu, tuzitumie nguvu zetu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio nikimalizia na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah, enyi ambao kwamba mumeamini muogopeni Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Waltanzur nafsun ma qaddamat lighad, na kila nafsi ijiangalie imejiandalia nini kesho yake. Kila nafsi yafaa ijiulize imejiandalia nini kesho yako, kwa sababu kesho yako unafaa ujiandae sasa hapa duniani. Kwa hivyo usipojiandaa sasa, ikifika hiyo kesho utabaki kuwa katika majuto na kuwa ni mwenye kujutia na kutamani urudi, lakini itakuwa wakati wako ushaisha. Kwa hiyo ndugu zangu, kitu kinachotakikana, hizi neema ambazo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia, basi tuzitumie vizuri. Hizi neema ambazo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia tuzitumie kwa ajili yake na tusitumie kwa mambo ya kilimwengu, kwa sababu hapa tutaona hakuna malipo. Ukifanya kitu kwa ajili ya Allah utaona sitolipwa kitu, lakini nikimfanyia mwanadamu nitalipwa hapo hapo. Lakini kumbuke Allah subhanahu wa ta'ala ashakuandalia kesho, utakwenda kuyaona, kwa sababu hapo huwezi kuyaona, lakini kesho utakwenda kuyaona. Lakini ukitaka uyaone leo, kesho utakwenda kuona wengine ndio wanaona yale walioandika. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni wenye kusikia mazuri na tuwe ni wenye kufuata mazuri. Allah Subhanahu wa Ta'ala atulinde na atuhifadhi, atupe siha, atupe afya na atuzidi kutulinda na atutetee, atujalie amani katika miji yetu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.